Tuelekee moja kwa moja aliko ndugu yangu Stephen Letoo, na sijui kama leo mmeweza kupata barua iliyokuwa na ilani, maanake naona mavazi yaliyovaliwa, ili shati lililovaliwa na Makori Ongechi kwa mbali lina shabiana ama lina haliko mbali na muundo wa jinsi ambavyo shati hili la Stephen Letoo na shati ambayo tumeliona na kiongozi wa taifa, lakini hiyo ni mada ambayo tutaizungumza baadaye mkishamaliza majukumu yenu. Lakini kweli kwamba kuna mengi ambayo yanazunguka siasa kwa hivi sasa. Tuliweza kuona katika makao yake Musalia Mudavadi baadhi ya viongozi wakimtembelea. Juzi tumeweza kuona kina Eugene Wamalwa akizungumza na baadhi ya viongozi kutoka maeneo ya magharibi mwa Kenya. Leo hii katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi Francis Atwoli naye pia anatarajiwa kukutana na viongozi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya. Je, Stephen Letoo, kufikia sasa unaweza kutujengea picha ya viongozi wepi kutoka magharibi mwa Kenya ambao washafika katika boma lake Francis Atwoli?
Nam, asante sana Rashid. Shati hizo zetu na mwenzangu Makori Ongechi yanafanana, manake tuliko ni mikakati na aliko ni mikakati, lakini hapa kinachotofautiana ni kwamba hapa ni mikakati ya kisiasa, manake kulingana na yale tunayoona hapa ni kama kidumbwedumbwe cha kisiasa kimeanza kunukia kwa mbali, na hapa tuliko katika eneo la Bisil, eneo bunge la Kajiado ya Kati na kaunti ya Kajiado, wabunge kutoka eneo la magharibi mwa nchi wamekongamana hapa katika nyumbani kwake Francis Atwoli ambaye pia ni katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi COTU, wakija hapa tu kutizama ama kujadiliana mwelekeo wao wa kisiasa. Kikumbuka kwamba kwa siku chache zilizopita kinara wa ODM Raila Odinga, Rais Uhuru Kenyatta vilevile wamekuwa wakizungumzia kwa chini chini maswala ya BBI na maswala ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Lakini hapa tuna wakati mfupi uliopita, takriban dakika 5, tumemwona waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa akiweza kufika hapa, gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya pamoja na gavana wa kaunti ya Bungoma ambaye ni jirani Oparanya, bwana Wycliffe Wangamati, gavana wa kaunti ya Bungoma. Basi wote wameweza kufika hapa, na mbele yao pia kuna wabunge kadha wa kadha ambao wamefika kuanzia asubuhi saa 2 wakiwa wanatoka kaunti za Busia, kaunti ya Vihiga, kaunti ya Kakamega, kaunti ya Bungoma na vile vile kaunti ya Trans Nzoia. Na bila kupoteza wakati, ninaye mbunge wa kaunti kutoka kaunti ya Trans Nzoia, mbunge wa Saboti Caleb Amisi. Kwa upesi sana, najua mkutano upo karibu kuanza, hebu tuambie madhumuni ya mkutano huu ni upi? Sogea.
Asante sana. Leo tumekusanyika hapa kwa mzee wetu SG Atwoli ili kuweka mikakati sambamba. Unajua tunaelekea mahali ambapo Kenya inaenda mbele na tuna mtazamo kwa mambo kadhaa kama BBI, tuko na mtazamo ya marekebisho ambayo tunaendelea kufanya katika bunge ya Senate na bunge ya National Assembly. So ni lazima kama mkoa wa Magharibi ama tunasema Western Region tujipange ili tujue kwamba maendeleo yetu yako katika yamewekwa katika ilani ya serikali na pia uongozi wa baadaye tujue kwamba Western Region ita kati ya viongozi wote wawe pamoja ili tuwe na mwelekeo mmoja, tuwe na msimamo mmoja wa kisiasa na tuweze kukipigania maendeleo ya wananchi kwa kitu moja kama viongozi wote kwa pamoja. Hatuna hapa tunaona vyama vingi, tuko na ODM, mimi ni ODM, tuko na Wiper, ANC, tuko na Ford Kenya na wengine ambao wako independent. Na tunawaweka wote pamoja, tutazamii vyama, hatutazamii wanatoka wapi, misingi yao ya kisiasa iko wapi. Tuko hapa kwa msanyiko kwa jumla kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Western.
Na je, tumeona waziri Wamalwa wamefika, magavana wawili tayari wamefika hapa, lakini hatujamuona kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi, Moses Wetangula kinara wa chama cha Ford Kenya ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Bungoma. Je, walialikwa katika mkutano huu ama nyinyi kama wabunge kutoka eneo hilo mnahisi vipi wao kutokuwa hapa?
Ni lazima kwa sababu ni viongozi wetu wamealikwa, na mkiona wabunge kutoka mrengo ya ANC wako hapa, hawangekuja kama kinara wao hajajua. So kwa hivyo labda tunamtarajia atakuja hivi karibuni, na pia kinara wa Ford Kenya atakuja hivi karibuni. Unaona viongozi hata Secretary General wa Ford Kenya Bwana Eseli yako hapa. Hiyo ni kumaanisha wote wamealikwa na wote wanajua kwamba kuna mkutano na kuna madhumuni fulani ya hii mkutano.
Asante.
Asante.
Basi Rashid, sitaki kutafuna mfupa kabla ya kitoweo kukua.
Wacha tusubiri mle ndani tuone yepi atakayojiri, ni masuala yepi ambayo wataweza kuzungumzia. Tayari mkutano umeanza dakika chache zilizopita, na baada ya lisali moja au mbili tutaweza kujua yote ambayo yaliweza kuzungumziwa mle ndani na tujue mkabala wao ambao wameweza kuafikiana ni upi. Lakini kumbuka kwamba wote walio hapa ni wabunge na magavana na maseneta kutoka kaunti za Magharibi. Kwa hivyo kwa sasa, Rashid, kutoka eneo la Bisil, dakika chache tu ukiwa hapa utaweza kuwa Tanzania, lakini tupo hapa kwa Bwana Francis Atwoli tukisubiri tu tuone ni yepi yatakayojiri baada ya haya. Rashid.